Mafunzo ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto yameanza rasmi leo katika mkoa wa Morogoro, yakiwahusu zaidi walezi pamoja na wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo na kutoka katika makao ya watoto ambayo yamejumuisha zaidi ya washiriki 200 kutoka katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Morogoro.
Mafunzo haya yatakwenda kuboresha zile huduma zetu za kila siku pale kwenye vituo, si ndio jamani eh? Yatakwenda kuongeza ubora na ufanisi katika kuwalea hawa watoto kwenye vituo, si ndio jamani eh? Kwa sababu tuko kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba hawa watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8 wanakuwa katika hali ya utimilifu.
Kwa siku hii ya leo tumekusanyika hapa kama wadau wanaohusika na watoto kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Mkoa wa Morogoro, ofisi ya Katibu Tawala na kupitia ofisi ya ustawi wa jamii, ambao tumeweza kuorganize au kupanga mafunzo kazini kwa walezi wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Kwa nini haya mafunzo leo yametekelezeka? Tukumbuke kwamba mwanzo walezi hawa wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana hawakuwa na mwongozo wa kuwafundishia watoto wadogo kwenye vituo vyao. Walezi walikuwa wanafundisha badala ya kutoa malezi, kwa sababu hawalikuwa hawana mwongozo ambao ulikuwa unawaongoza katika kutoa ile huduma kwenye vituo vyao. Lakini tushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watu wenye makundi maalum kwa kuweza kuona gepu hili kwa walezi wetu na wameweza kuja na mwongozo rafiki kabisa ambao utakuwa unatumiwa na walezi hawa kwenye vituo katika kufikisha au kutoa malezi kwa wale watoto.
Mkoa wa Morogoro inakuwa ni mkoa wa kwanza kwa wamiliki pamoja na walezi wa kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kuanza kupokea mafunzo haya ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kutoka katika mwongozo mpya ambao umezinduliwa wiki ya ustawi wa jamii mwezi wa 8 jijini Dar es Salaam mwaka 2025.
Niwapongeze CDO na uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa ujumla kwa kuona kuna umuhimu sana wa kuwapitisha kwenye mafunzo hawa walezi na wamiliki wa vituo vya daycare. Kwa kweli hongera sana kwao, na kikubwa watakachojifunza ni kuhusu malezi, makuzi na maendeleo ya awali kwa ujumla, wanapokuwa na watoto vituoni wafanye nini, lakini pia watajifunza kuhusu namna ya uanzishaji na uendeshaji wa vituo vya kulelea watoto mchana. Na niseme tu kwamba Morogoro wana bahati kwa sababu kuna miongozo ilitoka tangu mwaka 2020 ilitolewa na serikali chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanajinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuhusu namna ya uanzishaji na usimamizi wa vituo vya kuendesha vya kulelea watoto wadogo mchana. Baada ya miongozo hiyo ulitengenezwa mwongozo wa wawezeshaji ambao sasa ndio tunautumia. Huo mwongozo umezinduliwa rasmi wiki iliyopita tu kwenye wiki ya ustawi wa jamii Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza hii banchi unayoiona ya Morogoro hii ndio unakuwa mkoa wa kwanza unaopata mafunzo wawezeshaji wakitumia huu mwongozo rasmi uliohuishwa mwaka jana na wizara husika ya maendeleo ya jamii.
Kiufupi naweza nikasema mafunzo ya leo yametusaidia kama wamiliki kufahamu namna ya kukaa na watoto kwenye vituo vyetu, namna ya kuwakuza katika makuzi mbalimbali, maana sisi wamiliki tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 1.5 mpaka miaka 5. Kwa hiyo mafunzo kwa ujumla yametufundisha vitu vingi. Kikubwa zaidi ni namna ya kuishi na watoto wanapokuwa kituoni, kuwasaidia watoto kuelewa, kutambua zile hatua za makuzi, lakini pia kutatua changamoto zao mbalimbali za kijamii na mambo mengine kadha wa kadha. Pekee napenda nitoe shukrani kwa umoja wa wamiliki wa mkoa wa daycare wa mkoa wa Morogoro kwa kuona hiyo kwamba Morogoro tumekuwa watu wa kwanza kujifunza mwongozo huu. Ni fursa kwetu kubwa sana kama wamiliki kuona kwamba tumependelewa na kupewa nafasi ya pekee.